Sma, mjadala huu tumeuzungumza sana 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 sana, lakini tunashindwa kuacha ni kwa sababu yanaibuka mapya kila siku, Irani na Marekani. Jana Trump alikuwa na mkutano White House, akazungumza kwamba wanatoa siku 10, ndani ya hizo siku 10 watajua ni nini wataifanyia nchi ya Irani kutokana na kuwa na niseme nini, migongano katika mazungumzo. Wameweka ngumu sana Irani, na kiongozi wa Irani Ayatollah Khamenei naye amezungumza ya kwake, akasema kwamba sisi tuna vifaa vyetu ambavyo vina uwezo wa kudungua na kuizamisha baadhi ya meli ambazo zimeenda kule kwa ajili ya kufanya hizo military, masuala ya kijeshi na kuangamiza taifa la Irani. Mgogoro ni kama umerudi mwanzo kabisa, ulikuwa tunaona unaelekea kuisha. Kwa haya majibizano na mazungumzo yanaelekea kuisha, nini ambacho unachokiona sasa hivi?
Nilisema sioni, sijui hata wanachoenda kuongelea kitu gani, kwa sababu wanachotaka kukiongelea hakiongeleki. Marekani anataka Iran aache kabisa programu yake ya nuclear, cha kwanza. Cha pili, aharibu kabisa makombora yake, kitu ambacho Iran hawezi kukubali. Kwa hiyo kuna mvutano ambao uko pale. Sioni watakaa wataongea kitu gani, hakuna cha kuongea. Sawa. Na ni uvamizi ambao unatakiwa kufanyika kwa sababu Iran iko pale na mambo yake, haijamvamia mtu mwingine, haina magaidi, haina vitu fulani, ina sphere of influence yake na vitu kama hivyo. Vita bado sioni vikitokea karibuni, kwa sababu unaona kuvutana kote huku ni kwamba Marekani anajua uwezo na capability ya Iran, wanatambua. Kwa hiyo hawawezi wakaingia kimchezo mchezo. Si unaona Venezuela, walichopeleka Venezuela kilikuwa ni kikubwa, lakini sio kama huyu. Huyu wamepeleka mzigo kweli kweli wa maana, yani heavy.
Heavy.
Gulf War 1, 2 na Afghanistan combine zote bado hazimfikii huyu hapa. Na wamepeleka full spectrum. Yani ukisikia full spectrum ni kwamba wana aircraft carriers, wana submarine, wana anti-submarine warfare aircraft, wana AWACS ambao ni early warning, ambao wana electronic warfare EW, wana drones, wana surveillance, wana satellite, wana special forces ambao Delta wako kule, wana intelligence zao ambao ni CIA, Mossad, MI6, full spectrum iko pale. Sawa. Kwa hiyo inakuambia jinsi wanavyochukulia hili jambo kwa uzito. Sioni wakifikia mwafaka wote. Iran kakaza kwa sababu anajua kitu pekee ambacho kinanilinda mpaka sasa hivi ni huu uwezo wangu. Same script ilitokea kwa Saddam. Saddam kabla ya Operation Enduring Freedom aliingizwa kingi, akakubali kudestroy Scud missile yake. Walivyomaliza tu akaingia akamtafuna kama nani, and ndani ya mwezi mmoja the rest is history. Sawa. Gaddafi same thing, alikuwa na masilaha yake nini, wakamdanganya achia nini tutakulinda, same thing na kwingineko kote. Iran ameshajifunza, anajua. Na kitachomfanya Iran awe tofauti, narudia kwa mara nyingine, ulinzi wake ni in-house, sio wa kutoka nje. Hizi nchi zingine zote ulinzi wao ni wa kutoka nje, Venezuela, Syria, sijui nini, unatoka nje, wanabidi wa import. Iran ana develop missiles mwenyewe, ana develop drones mwenyewe, ana air defense system zake, japokuwa ameboresha kwa kuchukua za Mrusi S-400, amechukua za Mchina, na Mchina amemsupport sana. Sasa hivi ana navigation system anayotumia ni Beidou ya Mchina, sawa, ambayo iko very capable, na vitu vingine intelligence. Na nadhani mnaona kwamba Mchina na Mrusi wanatoa sana picha za kuonesha military bases za Marekani around pale. Umeona? Iran ameshaonesha surveillance footage za drone zake zikizunguka kwenye Gerald Ford ambayo ni aircraft carrier yenye carrier battle group yake. Kuna nyingine pia ambayo imepelekwa pale, kwa hiyo ziko mbili. Kwa hiyo Iran ni kama North Korea, ulinzi wake ni in-house. Mtu akishakuwa na ulinzi wa in-house ni ngumu sana, sio kwamba hapigiki, lakini sio rahisi. Sawa. Sasa hapa kuna mambo matatu. Ya kwanza, kuna engo ya Irani na Urusi na China currently wana naval drill, wanafanya mazoezi ya kijeshi pamoja tunavyoongea.
Oh, pamoja.
Kwa hiyo kuna meli na manuari za Kichina za kijeshi ziko pale, kuna meli na manuari za Mrusi ziko pale pamoja na za Muiran. Kwa hiyo sidhani ni rahisi na ni busara kushambulia wakati hizo ziko pale. Cha kwanza. Cha pili, Muiran capability yake inajulikana na Kuanzia Israeli na kambi zote za Middle East za Marekani ziko within range yake, na ana capability ya kushambulia na kuzamisha aircraft carrier za nani. Na nikiongelea hii najua Aegis Defense System, najua CSW ambayo ni Close Weapon System, najua Standard Missile 1 ambazo anazo, najua Sea Sparrow na vingi, na defensive system ambazo Marekani anazo zinazozungusha zinazoizunguka aircraft carrier. Sawa, lakini bado capability ya kuziangusha, kuzizamisha anazo. Kwa hiyo huenda kukaa kuna mvutano ukaenda back and forth, sioni kama kutakuwa kuna mashambulizi hapa karibuni. Scenario ya tatu ni Marekani kushambulia in full force, sawa, ila ameshakubali gharama ya kumshambulia na kumwangusha au kuiangusha serikali ya Iran ambayo ni takriban wanajeshi 50,000, sawa.
No, wamepanga hiyo.
Wamepiga mahesabu kwamba zile bezi ambazo zimemzunguka Iran za Marekani ambazo ziko pale zina takriban wanajeshi 50,000, sawa.
50,000.
Muirani anaweza akazitandika zote, anaweza akazifikia, sawa. Wamesha kujua kwamba gharama huenda ikatucost aircraft carrier mbili ni part of gharama na vitu vingine ambavyo this is the price we have to pay in order kuiangusha serikali ya Iran ya sasa hivi ya kina Khamenei. Kwa hiyo hivi vitu sishangae, kwa sababu Israeli ndio yuko nyuma. Israeli aliujaribu mziki akakala kichapo, hajarudi tena.
Siku 12.
Umemwona sasa hivi yuko kimbele mbele?
Hapana.
Hayupo, yuko nyuma. Ana remote, wao wanamremote, wanamchezesha sasa Trump anavyotaka. Wanampeleka tu kila siku Trump, nani Milwaukee, unamjua Milwaukee?
Yupi?
Netanyahu, Milwaukee kila siku yuko Washington.
Ah, Netanyahu, okay.
Wanamcontrol Trump wanavyotaka. Kwa hiyo Trump ndio yuko mbele. Kwa taifa la blue kusacrifice that much people ambayo ni pamoja na wanajeshi 50,000 na hizo carrier battle group na asset zingine pale, pamoja na nchi ambazo hizo asset zipo, Saudia, Bahrain, Kuwait, Dubai, UAE na nchi zingine. Kwa taifa la blue mimi sishangai, wana uwezo huo. Swali linakuja, je, Marekani na hao washirika wake kina Kuwait, Qatar, Saudia, Oman na wengine wengine, are they ready to pay that price? Na iwapo they are ready to pay that price, wakaanzisha hivi vita, ujue Pax Judea inakuja juu kwa kasi sana. Hivi hapa kati umepata nafasi kusikia Kenya wakiongelea kwamba Waisraeli wanachukua ardhi nyingi nyingi sana? Umekutana na hizo taarifa?
Yeah, unaona kwa mbali.
Umezionaona? Unakumbuka niliongea tena, ilikuwa ni interview na wewe, nikasema ile baada ya issue ya Somaliland, nikasema Israeli anajiandaa kuwa dominant country in the world, inabidi aimiliki Afrika, ndo maana ameitambua Somaliland, ndo maana anataka kuiangusha nani, na ndo maana anakuja huku.
Yeah, sure. Yeah, Somaliland.
Nikasema hata yanayoendelea sisi huku, kuna kiongozi wa upinzani nilisema, kama mnakumbuka, nikasema kwamba ali yuko katika makubaliano. Unaona hizi vurugu zetu na mauchafuko chafuko yetu, yuko kwenye makubaliano na taifa la blue kuleta hizi vurugu huku ili maslahi ya wale yaje yawe huku, sawa, pamoja na lile baraza fulani la madhehebu fulani, sawa. Kipindi kile watu hawakunisoma. Sasa unaona yanaanza kuibuka ya Kenya, muda utaongea. Fuse hatunaga haraka, yaani mtashangaa tu hivi. Unajua mtu ambaye anaongoza kwa madini ambayo yako Konga sasa hivi ni nani? Ni Mwisraeli. Yaani Israeli, taifa la blue, linajiandaa kwa ile Pax Judea ambayo ndio dominant country.
Okay.
Inabidi Marekani adhoofishwe, na katika hiyo process inabidi Middle East nzima idhoofishwe. Hivi vitu nishavisema na virudia tu kwa faida ya mtu ambaye ndo mara ya kwanza anavisikiliza. Kwa hiyo mimi sinaga haraka, naachaga muda. Wakenya washaanza kuongea jinsi ambavyo nchi yao inatafunwa na taifa la blue. Wakati naongea hakuna mtu yote ambaye aliwahi kuongea wala kuna nini. Mungu alijalia kwamba tukaweza kujoin hizi dot mapema sana na watu wakashambulia. Hata nilipohusisha nchi yetu, sawa, na ile nilikosea na nikatoa video ya kufanya marekebisho. Niliposema kwamba Mbowe kasema nani yuko Israel, kumbe alivyotamka yeye ilikuwa amesema exile, lakini utamshi wake yeye jinsi nilivyosikia, kumbe ni kama vile alikuwa anasema wako wapi? Israel.
Ule
Nikarekebisha Kwamba hapa niliteleza, lakini msimamo wa kusema chama fulani kina uhusiano direct na taifa la bluu na shirika lao la ujasusi pamoja na hii kanisa fulani ndo wako behind katika hizi kashikashi zote, msimamo wangu uko pale pale. Na Kenya mambo yameanza kujipa na kwengine mambo yataanza kujipa. Fuse tunaga haraka, facts and logic, time will tell, muda unaongea. Naam.
Irani wamefunga angalau
Yes.
kwamba unajua mpaka taifa inafikia hatua ya kufunga anga, ina maana kuna red flag ambazo tayari zinashaanza kuonesha.
Tahadhari kabla ya hatari. Wewe ushaona kwamba umeshazungukwa na mameli na wapinzani na vitu kama hivyo, unachukua tahadhari kama kwa sababu walifanya makosa kwenye maongezi ya kwanza. Wakati wanaongea walikuwa wamerelax kwamba tuko kwenye maongezi, ndo Israeli akashambulia na kuua viongozi wake wa juu. Umeona, wakajifunza, kumbe sisi tunaongea huku, kumbe nyinyi mnatutoa kwenye timing. Sasa hivi hawafanyi tena makosa yale. Yes.
Na tafasiri ya kufunga ina maana unaweka security ambayo ina
Yes, yani uko kwenye high alert. Kwamba kitu chochote kitakachopaa ndani. Na Mchina taarifa zinasema kwamba amempa Muiran photonic radar ambayo ina uwezo wa kudetect stealth aircraft ambayo ni F-35, F-22 pamoja na B2 radar. Kwa hiyo zikiingia pale, chochote kitakachoruka kitakuwa detected mapema, kitakuwa dealt with mapema.
Okay.
Naam.
Mkutano wa amani tuliuzungumza kwa kipindi kile, tulizungumzaga kipindi kile namna gani ambavyo alikuwa anajitahidi kumshawishi Rais Putin na yeye wa Urusi awepo, akasema kwamba nahitaji baraza la amani ili liwe na watu ambao kidogo wana nguvu na nini.
Naam, tushazungumza.
Na Trump jana amezungumza kwamba tayari wamekaa na amepongeza baadhi ya mataifa ambayo yapo humo ndani, kuna Saudi Arabia, kuna Qatar, kuna Misri na mataifa mengine mengi ambayo yapo mle ndani. Na lengo ni kwenda kuitengeneza Gaza upya kwa maana ya Palestina. Nini unachokiona katika hiki?
Watakapoitengeneza haitakuwa tena Gaza, itakuwa ni sehemu ya taifa la blue, na hivi vitu vimesha nani, ndio maana moja ya sababu ya taifa la blue kuitambua Somaliland ni kwa sababu ya kuexport wale walioko pale. Nishaichambua na wamepewa ofa wa Gaza kwa hiari yao. Ukitoka kwa hiari kuna ile unapewa, kuna ambaye anapewa dola 10,000, mwingine anapewa dola 20,000, mwingine dola 3,000, yani utoke kwa hiari yako. Yes, yani tayari kwenye peace plan ipo.
Ipo Meko.
Ipo. Ipo. Na nimeichambua, watu waingia kwenye nani, nimeweka mimi, wanaenda kwa Facts and Logic, nimeweka waingie uchambuzi wangu wa peace plan, mkeka mzima uko pale. Elon Musk ana eneo lake, Jeff Bezos nani huyu Larry, acha Larry Fink, BlackRock ana eneo lake, huyu wa Oracle, jina limenitoka, ambaye ndio juzi kanunua TikTok USA, ana eneo lake. Yani wameshagawana, inageuka kuwa sehemu ya kibiashara na hub na vitu kama hivyo.
Ni kama ilivyo Qatar vile.
Yes. Something similar hivyo, yes.
Dubai Dubai. Unadhani Hamas walikuwepo kule? Na wameshaondoka ama itakuwaje sasa?
Wapo wale watapigana dakika, wao ndo wanataka kwamba Hamas waweke chini silaha wajisalimishe, kitu ambacho sioni Hamas wakifanya.
Itakuwaje sasa?
Kwa hiyo ni moja kati ya mawili, either zipigwe mpaka dakika ya mwisho, last man standing, au Mwenyezi Mungu ashushe nusra yake na muujiza wake, au vitu vitakavyoenda kwa sababu ukiangalia eschatology ile inabidi waikamate. Kwa hiyo inakamataje, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Tutaona jinsi vitu vinavyo, how they unfold. Naam.
Wataitambua sasa kama taifa ama itakuwaje?
Inamezwa. Yani wewe hamna kitu kama taifa, itamezwa, itaingia kwenye hivi. Unajua resolution ya Umoja wa Mataifa ya kugawa ambayo mpaka sasa hivi ndio inatambulika ya kuigawa kati ya Israeli na Palestina. Israeli alipewa asilimia ngapi na Palestina kapewa asilimia ngapi? Ni 55 nadhani kwa 40 na no, ni zaidi ya 55. Idadi kamili imenitoka. Yeah. Alafu hao ambao walikuwa ni 10% wamepewa zaidi ya 55, na ambao ni zaidi ya 80% ndio wamepewa 45. Lakini since then wameendelea kukamata maeneo mengine kama sasa hivi West Bank na kwingineko, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni endelevu, wataitafuna yote. Yes, na very soon kwa sababu ndama yule washamtoa kafara, washamaliza very soon, na maybe hata ikitokea mgogoro wa kikinuka tu Tazama Masjid Aqsa ule utabomolewa.
Yeah.
Yes.
Kwa maana mgogoro wa
Iran na Marekani kikinuka, ujue tu utasikia bana kuna kombora moja limekuja limedondokea hapa, limesababisha idondoke. Yes.
Ndo mikakati iliyopo.
Ndio mikakati ilivyo. Yes. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.